Na si wanja kichwa ni kichochoro, sio kila kitu kodi. Wakiwa na shida ya maji kupita kiasi, lakini imekuwa adhabu na kiburi na jeuri. Wote wanatumikia wananchi, tubadilike.
Sasa nimwite Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub, atafuatiwa na Mheshimiwa Mariam Said Khamis na Mheshimiwa Shaame Ali Ali ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nami nianze na mchango wangu wa bajeti kuu ya serikali ya mwaka 26/27. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kutujalia neema yake ya pumzi hii, wala si ujanja wetu wala akili yetu wala maarifa yetu. Wengine wanatafuta pumzi hizi kwa gharama kubwa, hii ni neema kubwa. Wengine wako hospitali, wengine tunaenda kuzika, wengine wanazaliwa, ndio dunia inapokwenda. Shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nazungumza na nitaendelea kuzungumza kwa kazi na jitihada aliyofanya kubwa nchi kuibadilisha kwa muda mfupi tu. Kwa kila sekta tumeona inavyong'ara na ilivyobadilika. Amefanya kazi kubwa, tumwombee dua na afya njema. Lakini vile vile nipongeze sana Mheshimiwa Waziri wa wizara hii Alhaj Dr. Malik kwa umakini wake na utaratibu wake na upole wake na uongozaji wake. Mheshimiwa, niendelee kuomba sana mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wengine wote wanaotumikia wananchi, tubadilike. Lazima tubadilike kwa ajili ya kutumikia wananchi. Rais huyu kafanya kazi kubwa. Sasa kama viongozi hataki kubadilika, hatuwezi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Lazima tubadilike, wakurugenzi, makatibu kuu, tubadilike. Vinginevyo tutakuwa hatutaki kumsaidia katika kuendelea maendeleo ya wananchi. Mchango wangu Mheshimiwa Mwenyekiti utajielekeza katika maeneo yafuatayo: malengo ya shabaha za uchumi wa jumuishi 2026, mapendekezo ya hatua ya kuimarisha mapato ya 2026-27, tatu, utawala usimamizi wa kodi, nne, misamaha ya kodi. Mheshimiwa, nianze na malengo ya shabaha za uchumi wa jumuishi wa mwaka 2026. Hapa kuna suala la mwelekeo wa hali ya uchumi wa Zanzibar kwa asilimia 7.5 ya mwaka 2026. Sababu za ukuaji wa uchumi zimeelezwa kwenye ukurasa 62 hotuba Mheshimiwa Waziri. Hapa nataka kugusia sababu hizi: miundombinu ya barabara ya mjini na vijijini, kazi iliyofanywa ni kubwa, tuendelee kujali jitihada za Mheshimiwa Rais. Tatizo sasa kwenye matumizi ya barabara yenyewe ndio panapo swala Mheshimiwa Mwenyekiti. Malengo ya barabara zimejengewa nani? Niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Kajengewa nani barabara hizi? Nani atakayewatumie? Wenzetu wa mamlaka ya usafiri barabara, punguzeni kutumia nguvu kupita kiasi. Narudia tena, wenzetu mamlaka ya usafiri, mpunguze kutumia nguvu katika barabara hizi. Kakusudiwa nani? Nani azitumie? Wananchi. Lakini imekuwa adhabu na kiburi na jeuri zinazofanywa kwa maofisa wanasimamia matumizi ya barabara. Madereva wetu walikuwa wakinyanyaswa ovyo ovyo. Lugha nzuri inasaidia, maneno mazuri sadaka, maneno mazuri yanatoa nyoka pangoni. Leo mimi kuna swala asubuhi hapa niliondoa, lakini nikaleta kidogo sitofahamu, lakini kajibiwa. Kijana mdogo tu anampanda mtu mzima, dereva anamtukana, unamlisha, unamvisha, anamfukuzia mgonjwa kumpeleka Unguja kwa matibabu. Aliporudi kasimamishwa, gari imekimbia. Ile si jawabu ilikuwa. B, uchumi wa buluu, sekta ya mwani. Hapa kidogo nitaendelea kushauri serikali tena. Bado wananchi wangu wa Paje, Bwejuu, Jambiani, Michamvi, wengi wao wakina mama bado hawajanufaika na zao hili, hasa kutokana na utitiri wa kodi na hasa Michamvi wakiwa na shida ya maji kupita kiasi. Tatizo hapa sijui tuseme tozo au ada au kodi. Narudia tena, Tozo, ada au kodi. Tozo za kodi hizi zinafanya bei ya mwani isipande. Wizara ijaribu kutujibu hapa, zitaondoshwa, lakini sio sahihi, hazijaondoshwa. Tuliambiwa zitaondoshwa, lakini hazijaondoshwa, haziko sahihi. Tozo hizi bado zipo, zinaumiza wakulima wa mwani. Mfano, tozo la halmashauri mwani ukitoa Micheweni mpaka mkoani zipo halmashauri mbili, nimesema zaidi ya mara nne na itakuwa mara ya tano sita. Halmashauri mbili ya Micheweni na mkoani, mtu mmoja huyo huyo unamkamua kweli, utakuwa mwani kupanda bei juu, si rahisi. Ada ya upimaji ya dola 90 kwenye kontena, kontena moja dola 90 kupima mwani. Hapo hapo kuna ada ya usafirishaji ya dola 60 hii ya kupakia. Kuna malipo ya dola 50 ya hazijulikani za nini, maana zimejificha into bracket question mark, za kazi gani? Alisema waziri hapa atakaa nao, lakini sijui lini atakaa nao, bajeti ishapita, lakini kwa waziri sina mashaka naye. Kuna 2% ya ZRA wanaita royalty ya kazi gani? Serikali jaribu, ilipokuwa haijawekeza isijaribu kuchukua pesa. Tulipolekeza tuchukue, sio kila kitu kodi, sio kila kitu kodi. Zanzibar hii ni nchi ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni declare interest, siwezi kuja kudharau dafu kwa embe ya msimu. Ukana dafu unaweza kupata dafu kila siku, lakini embe mwaka hata mwaka izae. Natokea huko mimi. Na Muhindi kazi yake biashara, mzungu kazi yake akili. Halafu nataka uchumi wa mkulima wa mwani ukue, utakuwaje Mheshimiwa Mwenyekiti? Hauwezi kuwa. Hili swala mwani bwana limeangalia vizuri. Sehemu ya pili, hatua za kuimarisha mapato. Kuanzia ukurasa 64 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Hapa kataja hatua mbalimbali za ukusanyaji wa mapato. Nataka maelezo ya Mheshimiwa Waziri. Ushuru wa viwanja vya michezo wa 10% kwa tiketi kiingilio. Tuliuliza hapa viwanja hivi lengo lake nini? Kuja kukuza michezo, kuja kuteremsha michezo. Kama tumekusudia kufanya viwanja vya biashara, tujenge vingine vya vijana wetu. Hatukatazi kufanya biashara, lakini malengo mawili yawepo. Leo mtoto wa kinyonge, leo pana uwanja pale Malindi umefungwa na si uwanja, kichwa ni kichochoro, watu wacheza barabarani mpaka leo ni kelele, lakini ameadi na waziri ufungue watu, ni kiwanja kidogo, uwanja mkubwa tayari pashaekezwa, si jambo baya, hatupingi maendeleo, lakini wale watoto ndio maisha yao yako pale pale. Sasa mchezo huu kuna uwanja mmoja wanaweza kuingia timu tano na hana uwezo kulipa. Sasa tuweke biashara na michezo, au tukatae michezo iwe haipo, vinginevyo kwa michezo bado hatujafanya haki. Tupo hapa kuja kuwasemea wananchi na kutumikia wananchi kwa nia njema. Narudia tena, rais huyu kafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Rais, lakini nanyi washauri wake nisema hapa tubadilike.